Niko hapa mbele ya madhabahu ya Arise and Shine kwa ajili ya kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu amenitendea. Nimehangaika sana kupata kazi zaidi ya miaka 5.
Miaka 5 unatafuta kazi.
Ndiyo mtumishi.
Aha.
Kila nilipokuwa naenda napeleka CV, lakini nikishafika wananiambia tutakupigia simu, lakini hawapigi simu.
Lakini hawakupigii.
Nilishapigiwa simu hapa nikaenda mpaka Mwanza.
Ukaenda mpaka Mwanza.
Mpaka Mwanza nimefika pale nikaonana na yule ambaye alinipigia simu ile siku ya pili. Siku ya tatu akaniambia niende, lakini sikumkuta tena. Kwa hiyo sikumpata tena.
Akakwambia uende lakini hukumpata tena.
Kwa hiyo ikabidi nirudi. Katika lile kongamano la mwanaume
Mwanaume ni mwanaume.
ndio nilihudhuria hapa. Mtumishi, baada ya kufika katika hii madhabahu, kesho yake nilipigiwa simu, kitu ambacho haikuwa cha kawaida.
Aha.
Nikapigiwa simu nikaambiwa ninahitajika, kuna sehemu ambayo imepatikana, natakiwa nikaanze kazi mwezi wa 7.
Ulipokuja tu hapa
Ndio, baada ya kufika hapa kesho yake
wakakupigia simu kaanze kazi
mwezi wa 7
ambapo ndio tayari umeshaitwa.
ndio nimeshaitwa.
Piga Yesu makofi. Umefurahi?
Nimefurahi sana mtumishi, na baada ya lile kongamano nikahudhuria tena lile kongamano la wafanyabiashara pamoja na wafanyakazi.
Ndio.
Yaani baada ya pale mtumishi ni kama nimefungua milango yote imefunguka.
Imefunguka
Yaani sasa hivi nina sehemu kama 4 ambazo nimeitwa kwenye kazi.
kwenye kazi.
Na zote natakiwa nikaanze mwezi wa 7.
Yaani tatizo hapo sio kazi, tatizo uende wapi sasa?
Niende wapi sasa hivi? Nachagua sasa pa kwenda ni wapi?
Njoo hapa. Matatizo yako hayatakuwa matatizo tena, tatizo itakuwa ni uende wapi, ufanye nini na hiyo hela, ujenge wapi.
The problem won't be a problem anymore. The problem will be where to go. What should you do with that money? Where to build?
Sema amen.
Say amen.
Tatizo itakuwa sio viwanja, ni wewe uamue unajenga wapi.
The problem won't be plots. It's you to decide where to build.
Sema amen.
Say amen.
Tatizo itakuwa sio mume tena, ni wewe utaamua uolewe na nani.
The problem is not a husband anymore. You will decide who to get married to.
Sema amen.
Say amen.
Umefurahi baba?
Nimefurahi sana mtumishi.
Neema ya Mungu iliyokufungua, atukuzwe Mungu aliyekufungua. Giza halina nafasi tena. Mighty name of Jesus. Nenda ukastawi na ukazidiwe na mafanikio zaidi. Amen.